Nilikuwa naongelea resource ambayo ni time. Mtu mmoja alisema hivi, walikuwa na discussion wanaulizana time and money, what is valuable? And kwamba kati ya pesa na muda kipi kina thamani kubwa? It was a discussion kwamba kati ya pesa na nini na muda kipi kina thamani. Wote wengi walisema pesa, lakini mtu mmoja akasema no, it's not money because you can get more money but you cannot get more time. Unaona? That was his conclusion kwamba haiwezi kuwa pesa. Kwa sababu gani? Kama ni pesa kweli, mbona kuna watu wana milioni 200 lakini hakuna mtu mwenye masaa 25 kwa siku. Watu wote tuna share 24 hours a day. Kwa ikawa prove kwamba time and money, time is more valuable than money. Na ukiulizwa why, unasema because you can get more money but you cannot get more time. Tofauti iko kwenye tunatumiaje yale masaa ambayo tunayo. Hapo ndipo kuna shida. Yale masaa tunayatumiaje? Yale masaa tunayatumiaje? Kwa now I'm talking about time. Kwamba time is more valuable than money. Why you can get more money but you cannot get more time? Another resource which you have ni money yenyewe. Pesa pia ni resource. Jamani ndugu zangu, mimi ni mwenzenu ambao tuna shida zile zile za Kitanzania ambazo tukiwa na shilingi 10,000 mfukoni ila inatuwasha. Ikiisha akili inafanyaje? Inarudi. Hilo sio pepo jamani. Hiyo ni discipline. Sisi hiyo discipline hatuna. Tumeshuhudia wazazi wetu wakiishi hivyo. Na wewe tumeshuhudia jamii pia ikiishi hivyo. Leo hii kuna watu hapa tuko ili watu wale mchana inabidi turudi wapi? Nyumbani ndio wakale. Kweli si kweli jamani? Yaani kwamba usiporudi nyumbani watu hawali. Sio kwamba sisi ni kitu geni kwetu. Sisi ni maisha yetu. Tumeshazoea. Tumeshazoea. Siku moja nilikuwa naongea na Mfaransa moja, akaniambia kitu kimoja ambacho mimi nilimuelewa sana yule Mfaransa. Akaniambia nyinyi nchi yenu sio wavivu. Nchi yenu nyinyi mko hivyo kwa sababu moja tu, mna guarantee ya kesho. Yaani nyinyi mnajua kwamba kesho itakuwa hivi hivi. Akasema Ufaransa na Europe nzima kuna miezi 6 ya kufanya kazi na 6 sio ya kufanya kazi. Kwa watu hapo zamani ilikuwa hivyo. Akaniambia kwa hali ya hewa ya kule ya baridi, kuna muda ikifika kama unategemea kwenda nje ukatafuta nini? Pesa. Unaweza fanyaje? Usiende. Kwa mazingira yakawaforce kudevelop mind kwa nguvu sana. Kwa nini? Mazingira yao ni magumu? Ni magumu. Hakuna sehemu tamu kuishi duniani kama Afrika. Afrika ni sehemu ambayo ina hali ya hewa nzuri, mvua siku 3 4 imekata. Kuna watu mwaka mzima kwao hali ya hewa ndio hii tu. Wakitoka barafu inakuja hiki, inakuja hiki, inakuja hiki. Lakini sisi tuna beach zile ambazo mtu hata maskini anakaa. Kuna baadhi ya nchi maskini huwezi kumkuta beach. Si unafahamu hilo? Yaani unakaa beach ndio tu matajiri wakubwa sana. Ila sisi hapa kwetu sisi pale Coco Beach pale unakaa mpaka jioni, hata buku hauna, una enjoy maisha, unafanyaje? Yanakwenda fresh kabisa. Kwa akasema nyinyi kinachowaponza ni kwamba mazingira yenu ni rafiki. Binadamu ikitokea mazingira yanabadilika, naye anabadilika. Ni kwa sisi binadamu. Ndio ile number 2 desperation ile pale. Ikitokea desperation imetokea pap, mazingira yamechange, naye automatic anafanyaje? Ana change. Uwezo wake unaanza kufanya kazi. Historia inasema hivi, binadamu aliacha kutumia miguu ile, mikono, kama alianza kutumia mikono, alikuwa anatumia mikono mingapi? Alikuwa anatembea na mikono na miguu, sio hivyo? Alikuwa anatambaa. Sababu iliyomfanya kutoka kwenye kutambaa kuja kwenye kusimama, unajua? Hiyo ni historia, kwenye historia. Sababu hiyo naifahamu kwamba matunda yale ya chini yafanyaje? Yalikwisha. Akaanza wili achukue juko, ikabidi afanyaje? Huo ndio uwezo wa nani? Wa binadamu. Mimi binadamu namwamini sana kwenye uwezo, lakini anategemea na nini? Na mazingira. Sisi mazingira ndio yametudekeza sisi. Mtoto ambaye anajua kwamba yeye akifaulu, akifeli, itakavyokuwa vyote vile wazazi wake pale wapo, na mtoto ambaye, nakupa mfano mmoja mdogo. Ushachunguza watoto wale ambao walilelewa na mama wa kambo? Ushachunguza? Waliolewa kikauzu ile. Vyombo. Hey, ushachunguzaga vizuri? Kaoshe vyombo. Hivi ushawachunguzaga wakiwa watu wazima na maisha yao yanavyokuwa?
Very good.
Very safi sana. Wengi, lakini tuseme wote.
Tutumie neno wengi. Na wengi wanaelewa ile my son how are you? Hivi ushashukuzaga baadaye maisha yanavyokuwa? Labda nikupe mfano mwingine uelewe. Tujifunze kwa wanyama. Wanyama wana akili sana. Mnyama anajua muda huu mimi mwanangu inabidi nimpelekee hiki kitu. Simba mfano hapo, anampelekea mwanae nyama kabisa kwamba ashamuua, anampelekea mwanae mzoga na nyama akale. Na kuna muda simba huyu anamkamata hammalizi kabisa. Kiasi kama mwanae akileta ujinga anaweza kufanyaje? Akazuliwa na ule mnyama, apambane naye jinsi afanyaje ya kupata ule chakula, anamtrain jinsi ya kuhunt. Kuku mwenyewe kuna muda anabembeleza, anawadefend, kuna muda anafanyaje? Anawafukuza. Hao ni wanyama, sasa tuzidi nini? Akili. Lakini sisi leo hii tunachosema tunawapenda watoto wetu, mimi nakuhakikishia 90% hatuwapendi watoto wetu. Kwa tofauti kati ya kumpenda mtoto na kumdekeza mtoto. Waliolelewa kigangster, wale kigangster style wale wengi maisha yao ukujua inabadilika. Lakini wale wanaelewa tu, unajua mama hivi, unajua my daddy. Yaani kuna watu wanaamini kwamba kumpenda mtoto ni kwenda naye vacation, sio kitu kibaya kwenda naye beach. Sio kitu kibaya, lakini lazima umfundishe kuwa mwindaji, kupambana na nini? Na maisha. Wenzetu wazungu hadi kesho hiyo kitu tuna mamilioni yao ya fedha. Wanafanyaje? Wanafanya. Sisi mzazi anapozidi kufanikiwa, rangi nyeusi, mtoto anazidi kuharibikiwa. Jamani, naongea kweli si kweli? Ukichunguza pale shida ipo wapi? Shida ipo kwenye environment. Binadamu kuna environment ambayo inatakiwa imshape. Usimuondolee mwanao vikwazo, mtengeneze jinsi afanye ya kupambana na vikwazo. Matajiri pia kuna style ya kulea watoto wanavyolea. Bahati mbaya mimi sijawahi kuwa tajiri, lakini ndio hivyo. Lakini matajiri pia wanasema wale waliofanikiwa wale wana style. Anaweza akampeleka mwanae kwenye shule ambayo ada yake ni milioni 300, alafu mwanae akampatia pocket money ndogo tu ili a struggle naye aone wenzake wanafanyaje wanaishi. Hizi beach wakati mwingine zinasaidia. Anampeleka mwanae kwenye beach moja nzuri, alafu yeye anakaa tu pale na hela zake, anamuonyesha mtoto kwamba how it feel kuwa hauna pesa mbele ya wenye ya pesa, alafu anakaa anapeleka watu wenye maidia makubwa wenye maviwanda hapa na stand ya Dodoma kule. Ukikaa mule unakuwa inspired, unajua na kumbe mimi sio kitu, inabidi nipambane tena. Mtu mmoja alisema hivi, if you are smartest one in your group, find another group. Kama kwenye kundi lako ndio mtu mwenye nini? Mwenye akili, ndio mwenye uwezo mkubwa, hilo kundi alikufai. Kwa nini? Litakuua uwezo wako wa ubunifu. Binadamu anataka aende kwenye mazingira ambayo kila siku anajua naye mnyonge, apambane zaidi. Anakaa na matajiri wenzake, kwa mfano Mo si tajiri pale, lakini kwenye vikao vya wenzake akikaa, Mo anajikuta bado sio tajiri. Akili inafanyaje? Inachangamka. Sasa sisi kuna baadhi ya watu tulienda kukaa kule kwetu na ndugu zetu Mbwanga kule, tukikaa sisi tunakaa ndio matajiri, uwezo unafanyaje? Unapungua, una enjoy, unafanyaje? Una relax. Ndugu zangu, ndugu zanguni, uwezo sisi tunao. Development of our full potential na wise uses of our resources. Tupo resource namba 3 ambao nini? Money. Kwenye pesa watu wengi tumepigwa. Watu wengi weusi kwenye pesa tumepigwa. Tumepigwa nini kwenye falsafa zetu? Sisi tuliambiwa kazi ya pesa ni kutumia. Wakati waliofanikiwa wenyewe wanakuambia hivi kwamba tofauti kati ya maskini na tajiri ni moja tu. Maskini anatumia kwanza alafu anasave kitakachobakia. Tajiri anahifadhi kwanza alafu anatumia kilichobaki. What tofauti hapo? Kati ya maskini na nani? Tajiri. Sisi maskini sisi kawaida yetu kwamba ukipata milioni utaitumia, ikibaki shilingi 100,000 ndio unafanyaje? Unahifadhi. Tajiri akipata milioni 1 anaweka milioni, anapanga sasa kwamba nitasave let's say 40% of my money. Hiyo ipo kwenye maandishi kabisa kwamba ikija pesa yoyote, iwe kwa gift, iwe kwa nini, iwe kwa nini, 40% inafanyaje? Inahifadhiwa, nyingine matumizi, nyingine mpaka vacation anaweka mule mule. Kwa plani yake inakuwa imekaa vizuri kabisa. Lakini sisi hapa, me included, tunatumia wewe, ikitokea imebaki tutahifadhi, ikitokea imeisha basi mpango wa Mungu, siku imeisha hivyo. Kwa shida zipo kwenye mindset. Sisi, mtu mmoja akasemaje? Pesa unavyoiona ni kama mbegu. Pesa hii ni mbegu kabisa. Ukimwona mkulima anakula mbegu, huyo mkulima ana akili timamu? Hana akili timamu. Bora upande mbegu afu ile mbegu ije izae, ikizaa ndio ule nini yale matunda. Watu wengi wenzetu waliofanikiwa walitumia pesa yao kwenye ujana wao kama nini? Mbegu. Huu mshahara unaopata sio mdogo, lakini ile nini? Ni mbegu, na mbegu haweki nyingi.
Yaani usitegemee kuwa free kwenye maisha yako kwa mshahara. Hiyo mpaka unakufa. Lakini kuna watu viela hivi hivi na wafanye kazi ya ualimu, wana vyumba vya kupangisha vinne vitano humu mjini. Kweli si kweli? Na wanapata hela ndogo kuliko sisi. Nini? Ye ana attitude nzuri na pesa. Unajua sisi changamoto ambayo tunayo kwamba attitude yetu kuhusu pesa ni kwamba pesa kazi yake ni kutumia. Kuna mwingine akipata pesa anaamini pesa ni mbegu. Kuna mwingine anaamini pesa ni Mungu. Mtu mmoja mimi anakwambia pesa ni nini? Ni Mungu. Kwamba ukitumia yani hawezi kumtumia Mungu wake kununua sambusa, ni kijinga jinga tu. Yaani hiyo falsafa yake inafanyaje? Inakataa. Mimi mtu mmoja aliniambia siku moja kwamba pesa ni life. Akamwambia be very, tena alikuwa TDX. Aliongea ana base moja kubwa hivi. Mimi nilishtuka nikasema hii. Akatoa mfano akasema hivi, be careful when you spend money because when you are spending money you are spending life. Yaani kama alikuwa anaongea na mimi vile. Akasema if you got no money there is no life. Nikasema hii. Yaani nikashtuka. Alitoa mfano mmoja akasema chukua wa mtu amefanya kazi mwezi mzima akapata shilingi 400,000 mshahara wake, akaenda kununua simu. Kwa jasho lake la mwezi mzima limekuwa nini? Jasho la mwezi, mateso yale yote, ugomvi na academic, makelele. Anapotumia simu pale, atumie simu pale, anatumia siku zake 30 anafanya nini? Kazi, nguvu yake yote. Kwa hiyo ina maana mimi humu kuna energy yangu. Kweli si kweli? Sasa ile jamaa akasemaje? Be careful when you spend money because when you spend money you are spending your life. Yaani kuna part ya maisha yako wewe umeconvert kwenye hiyo 500. Sio, umenifahamu eh? Hiyo hela unayopata wewe umeipata baada ya kupoteza. Yaani kuna wanao ilibidi ukae nao nyumbani, hujakaa nao. Umeona? Kuna vikao ilibidi ufanyaje? Uhudhurie wa familia, hujahudhuria, alafu ukaja ukapata hiyo pesa mkononi. Hiyo pesa uliyopata bado eti ukishaikamata tu hivi. Mwanangu, hapa kuna kitimoto kimoja kikali sana kati pale. Hey, unipatie kitimoto hela yote man. Yaani akili inafanyaje? Inabadilika. Kuna watu mwingine sio wazinzi, lakini wakiwa na hela uzinzi unakuja. Yaani ule uzinzi mode unakuwa activated. Na kuna baadhi ya wanawake jamani, na mwenzangu mimi nawaambia kweli, kuna baadhi ya wanawake si magenius. Ukiwa una hela wala hawakupigi simu. Siku ukishika tu hela mfukoni, utasikia halo jamani, baby nimekumisi. Yaani si maji hata si, yaani mimi nimejifunza, yaani mpaka kweli uchawi upo. Uchawi upo. Jamani, uchawi upo, naambia kweli. Yaani unakaa tu nyumbani una mwezi mzima hivi, si ukisikia baby jamani wewe kunifanyia hivi. Angalia tarehe hiyo, hata kama ni tarehe 2, tarehe 10, tarehe ngapi. Siku kukumbuka tu. Una nini? Una hela. Na wewe sasa kwa sababu philosophy about money ndio kama yangu mimi kwamba ndio nasema tumia pesa ifanyaje? Ikuzoee, ndio misemo tuliokuta sisi mtaani. Tumia pesa, ponda mali, kufa kwa haja. Ndio misemo sisi imetulea hiyo. Sasa wewe unafikiri nini kingine hapo? Tena rafiki pale mwanangu wewe, mupe mupe muruke. Mupe mupe muruke, mupe mupe. Yaani maskini watu ajabu, maskini. Maskini watu ajabu sana. Yaani katika matumizi maskini anatumia hela nyingi kuliko tajiri. Hivi unajua? Na mfanya biashara yote mwenye akili anadili na kuwauzia maskini. Anajua matajiri watanisumbua. Matajiri wakienda sehemu wanakuwa wameshaandaa vitu vyao kwenye planning kwamba after this, yani anza kama shida na kiatu, no, it is not in my list. Maybe after next 2 weeks. Ela anayo lakini list yake inamkataza kununua kiatu. Na ana shida nini? Ya kiatu. Maskini. Maskini kwanza hana listi. Jamani, kweli si kweli? Maskini anafika pale na shilingi 100,000 yake, huwa shilingi 10,000 kitu. Yaani ikiisha ndio akili fanyaje? Inarudi na upya. Jamani, hichi ni mtazamo tu. Mtalaumu hii mishahara, hii mishahara lengo lake. Hii ni kama nani wewe, huu mshahara yani ni kusupport kwenye dream zako. Hii sio dream yako. Waliofanikiwa wote walio kama Marekani, ukiwasikiliza mafundisho yao, anakwambia pata pesa yako, invest kwenye real estate. Wanafanya kazi kwa nguvu, anakwambia save 40% of your salary for 10 years. Alafu uangalie utakuwa na shilingi ngapi kwenye nini? Kwenye akaunti yako. Anapambana huku lakini ana 40%, kuna wengine mpaka 50%. Ana save 10 years. Hayo ni mafundisho waliofanikiwa. Sisi huku tunaambiwa njoo kwa mikono ufanikiwe kesho. Hakuna upumbavu hivyo dunia nzima. Mafanikio ni kwamba lazima ni mchakato. Mtu ana save hela yake.
Miaka 5, miaka 10, mwingine anapeleka kwenye, kuna vitu viko vingi tu. Mimi sio mtaalamu sana mambo hayo, lakini mwingine anahakikisha kwamba hela yake itakuwa sehemu salama, inazalishwa, inazalishwa. Sisi swala la kuhifadhi pesa, swala la kusave pesa, mimi nikiwa kiongozi wenu ni wapumbavu, tumepigwa wengi. Nini? Sio kosa letu, mazingira tuliyokulia sisi, na bad news, hatuna discipline ya nini? Ya pesa. Mimi eti mimi unavyoniona mimi huyu niwe na milioni 1 mfukoni, alafu eti nile ugali na maharage peke yake, mimi huyo, mimi huyo. Ila mimi kuna mtu namfahamu ana zaidi ya milioni 800. Timetable yake ni kwamba yeye mchana hali, yani matajiri jamani, matajiri wanalala nye. Asubuhi si hivi, jioni anakula zake si vegetable, anafanyaje? Analala. Kuna mtu humu nikimpatia shilingi 200,000 leo hii, nyumbani anashindwa kurudi. Ikiisha mapenzi yanafanyaje? Yanaendelea na mke wake kama kawaida. Mimi mke wangu aniombee tu hivi hivi. Kuna maombi mimi akiomba nikipata bilioni 1 leo hii, kuna uwezekano nikafa haraka au ndoa ikafanyaje? Ikavunjika. Na wako wengine humu, kuna wengine sio kama hampewi vitu, Mungu anawapenda sana. Yaani Mungu anakupenda kiasi kama anasema nikimpa gari huyu nampoteza. Jamani, mimi naambiaje, kuna wengine umaskini huu ni Mungu ametubariki kwa sababu gani? Yaani kwamba ameangalia akili zako, akasoma wewe uwezo wako akili zake ulivyo, alafu akupatia milioni 100, anakuona hapo kaburini wiki ijayo. Anasema sasa ili usiende kaburini inabidi maisha yako yawe ikiisha hii ndio upate nyingine. Mimi na mchungaji wangu mmoja very powerful aliniambia kabisa, Mahundi, kinachokuharibia wewe Mungu bado hajakuamini, pambana. Wewe una ujinga mwingi. Wewe mpaka ifike sehemu na milioni 10 alafu nyumbani kuna mwanao mnafanya homework saa 2 usiku, ndio Mungu anakufikiria vitu vingine. Lakini uko na milioni moja tu akili zishavurugika mara huku mara huku, yaani mara una mwanamke huyu huwezi pata hela nyingi. Mungu anakupenda mno Mahundi, ananiambia mchungaji. Kwa mimi umaskini wangu ni Mungu ananipenda sana. Ili niwe tajiri inabidi nibadilishe baadhi ya ujinga wangu. Hivyo unajua 1 billion ni shilingi ngapi? 1 B. 1 B ni milioni 1000, milioni 1000. Milioni 1000 sio mchezo wewe. Kama milioni 1 tukulala wala nyumbani ulali. Je, bilioni 1000? That is not my message, lakini nikwambie tu inatuhusu kwa sababu kwenye wise usage of our resource watu wengi inafanyaje? Inatuangusha. Kama ikitokea siku tukasema hiki ninachokipata mimi kitafanya matumizi yale ambayo yapo kwenye plani yangu, bad news kwamba hata planning hatuna. Mimi nafahamu mpaka shule ambazo zinaishi bila plan. Yaani kitakachopatikana kimekosa kwenye school fees ndio kinafikiriwa kifanyiwe nini. Kama wewe ni miongoni mwa hao, kama unasubiri kipatikane ndio utumie, tumepigwa. Hatuwezi kutoka. Ili tutoke hapa lazima tuwe na plan. Mimi nafahamu mdogo moja ni mdogo sana kwangu. Ana miaka 31 sasa. Mdogo sana kwangu. Sana kwangu. Mimi amenizidi kitu hiki. Discipline ya hela peke yake. Hiyo dogo hata apate, mmekaa naye hivi, analipwa mshahara milioni 20 ipo kwenye simu. Ashtuki, atetemeki, ageuki. Chini kavaa ndala zake na simpo yake, sio mchawi, sio nini, sio nini. Anafanya kazi zake halali kabisa za shule, hana hata mpango. Yeye muda wote yuko site, mara akajenga gorofa yake hii, kamaliza akamwambia Mahundi, unajua kuna uzee. Sasa uzee mimi nitakuwa sina nguvu kama hizi. Alafu kingine ambacho hujui, mimi nataka wale wajukuu zangu hata nikishakufa waseme kuna babu aliishi duniani. Alituachia 1 2 3. Yaani yeye leo hii anafikiria wajukuu zake. Wakija kwa yeye akishakufa zamani, wajukuu wajisifu kupitia yeye. Akaniambia kauli moja siku moja, akaniambia Mahundi, wewe ni maskini kwa sababu moja tu. Wewe una hofu. Wewe uogopi kesho. Watu wenye hofu, wasiokuwa na hofu ndio wana tabia kama zako wewe. Yeye akipata milioni 1 leo anatumia, anajua hakuna nini kesho. Wenzako sisi wenye hofu nyingi tunaogopa hata kesho tunaiogopa. Kwa tukipata hela leo tunakisha tunahifadhi sehemu ili hata kesho mambo yakivurugika ile pesa ifanyaje? Itusaidie. Kaambia kweli, kaambia wewe Mahundi una hofu. Wewe kupata, yani wewe unajiamini kwamba yani unafahamu wavuvi? Nani anajua wavuvi ndani? Wavuvi wale, unajua wale wavuvi kule na nini? Wale nao ni miongoni mwa watu kama mimi, hawana nini? Hofu. Mvuvi anachofahamu ni kwamba ziwa pale lipo, samaki wapo. Bwawa lipo, samaki, hana shida yoyote ile. Au watu mgodini, waambie kitu pale. Lakini mtu mwenye hofu ya kesho, investment yake anaofikiri ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo niseme hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo nimekuletea kama foundation, ambapo ukivitumia vizuri kwenye development of full potential unaweza kuwa ni extra teacher, ukawa ni zaidi ya mwalimu unaofikiria wewe.
Kwa sababu katika karne ya 21 tumekuja kuchunguza moja ya fani ambayo inalipa sana na ni biashara kubwa sana ni fani ya ualimu. Kwa nini? Kila mzazi mwenye mimba ni mteja wako mtarajiwa. Kila mzazi mwenye mimba ni mteja wako mtarajiwa. Ah, ndio hivyo, ndio kweli jamani. Lazima fanyaje? Lazima msomeshe mwanae. Ila wewe ujiposition kuwa solution. Wewe umejiposition, sio nisemeje? Wewe umejiposition kwamba wewe uwe ni mtu wa kulalamika tu. Lakini leo hii ungesema hivi, mimi wanafunzi wa darasa langu nitahakikisha kabisa hakuna hata moja anayetoka mule hajafaulu somo langu, na zaidi ya yote nitaponya their attitude. Wale wana shida kubwa ya attitude kuliko somo lako. What is behind mathematics is attitude of what about mathematics. What is behind somo lolote lile ambacho kinawapoteza wao ni attitude yao, mtazamo wao waliokuwa nao kuhusu hilo somo. Bad news, wengine mpaka mtazamo wao waliokuwa nao kuhusu elimu sio mzuri. Mojawapo, kuna baadhi ya walimu pia ndani hamwamini kwenye elimu. Mpo. Kwa nini mlipigwa? Hapa ndio mlikopigwa nyinyi. Hapa kupigwa mliongopewa. Ndio maana yake. Nikisema mlipigwa mliongopewa. Nyinyi mliongopewa sehemu moja. Na usiongopewa nao na hivyo. Sisi tuliongopewa hivi. Soma mtihani unakaribia. Sio sisi? Sisi ndio lile zao la soma mtihani unakaribia, ndio sisi hapa. Soma mtihani unakaribia. Maana yake kwa tafsiri ya mtoto mdogo wa kipindi kile kwamba kama hakuna mtihani hakuna kusoma. Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Umeambiwa soma mtihani unakaribia. Maana yake ni kwamba kama hakuna mtihani hakuna kusoma. Leo hii kuna watu toka wamaliza chuo hawajawahi kusoma tena. Kwa nini? Mtihani mwingine haupo.